Walemavu na wazee jijini Dar es Salaam wamepatiwa msaada wa vyakula vyenye thamani ya shilingi milioni 15 kwa ajili ya futari katika kipindi hiki cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wakizungumza mara baada ya kupokea msaada huo, walemavu hao wameshukuru taasisi ya Rehema Freindship Solidarity Trust kwa kuwapatia msaada huo.
Kwa hili leo tuliofanyika hapa, nashukuru sana kwa kipindi hiki cha Ramadhani, kwa sababu watu kama hao wanakuwa ni wachache sana kutoa zaka kama hii. Kwa hiyo kwa kampuni hii, sijui ni taasisi, tunashukuru sana kwa watu wenye ulemavu. Kuna watu wengine ambao wameamua kufunga Ramadhani lakini futari wanashindwa hapa kupata. Kwa hiyo kwa hao tunashukuru sana kwa watu wenye ulemavu kutupatia zaka kama hii. Na kama kuna mtu mwingine anaguswa kitu kinachofanyika kuhusu wao, na hao waige kwa wenzio.
Kwa jina naitwa Asmani Hassan Sembe, nipo katika wilaya ya Ubungo. Na ninatoa shukrani sana kwa hii futari tulioipata na wanachama wangu. Tunashukuru sana, aendelee na moyo huo mzuri.
Aidha, akizungumza na walemavu hao, mkurugenzi wa asasi hiyo amesema wameamua kutoa msaada huo ili kusaidia wasiojiweza, huku akitoa wito kwa jamii kuwakumbuka watu wenye mahitaji maalum hasa katika kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani.
Ve rahmetullah. Adım Ahmet Doğan. İstanbul Aziz Mahmut Hüdayi Vakfı'nda görev yapıyoruz. Vakfımız her Ramazan olduğu gibi bu Ramazan'da da mazlum, mağdur coğrafyaya yardımlarını devam ediyor.
Naitwa Zuberi Salum, mkurugenzi wa taasisi ya Rehema Friendship and Solidarity Trust. Leo tuko hapa tukiwa tunagawa msaada wa vyakula hasa vya iftari kwa ajili ya iftari ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ndugu zetu wa makundi matatu, walemavu wa ngozi, walemavu wa viungo na wazee. Takriban tuna paketi 300 ambazo zinagharimu takriban milioni 15 ambazo tumesaidiwa kwa Watanzania na ndugu zetu Waturuki. Kwa pamoja tumeshirikiana, tunazigawa hizo kwa makundi haya matatu ambao wanahitajia msaada huo. Cha kusema tu kwamba jamii kwa ujumla kwamba tuwe tunakumbuka makundi ambayo yana mahitajio hasa katika kipindi hiki kama cha Ramadhani na vipindi vingine ambavyo mahitajio yanazidi ya vyakula na mahitaji mengine, ili tuwasaidie basi na wao waweze kujisikia na kuishi kama sisi tunavyoishi, kwamba tuunde umoja na ushirikiano na watuone kwamba tuwatengi ndugu zetu walemavu.